Hamas yapinga vikali kauli ya Trump, yanasema usitishaji mapigano ndiyo njia pekee ya kuwarudisha mateka wa Israeli. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imelaani wito wa rais wa Marekani wa kufuatwa au kufutwa usitishaji vita katika eneo la ukanda wa Gaza hadi pale harakati hiyo ya mapambano ya ukombozi wa Palestina itakapoachia huru mateka wote wa Israeli waliosalia katika muda wa siku chache, ikisema Donald Trump lazima akumbuke kwamba njia pekee ya kurejea mateka Israeli ni kuheshimu mapatano hayo. Trump anapaswa kujua kwamba ili usitishaji vita wa Gaza uendelee, pande zote mbili lazima zitekeleze majukumu yao. Hii ndio njia pekee ya kuwarudisha mateka wa Israeli, amesema Sami Abu Zuhr, mjumbe wa ngazi ya juu wa idara ya siasa ya Hamas. Ameongeza kuwa lugha ya vitisho haina thamani na inazidisha utata. Rais wa Marekani alisema Jumatatu kwamba angependekeza kufutwa usitishaji vita kwa Gaza na kuacha Jahannam ikilipuka ikiwa mateka wote wa Israeli wanaoshikiliwa na Hamas hawataachiliwa ifikapo Jumamosi adhuhuri. Rais wa Marekani amesema anataka mateka hao waachiliwe kwa wingi na kwa wakati mmoja badala ya kuachiwa wachache na nyakati tofauti. Siku ya Jumatatu iliyopita Hamas ilisema itachelewesha kuachiliwa mateka zaidi wa Israeli hadi hapo baadaye kutokana na ukiukwaji mapatano ya usitishaji vita huko Gaza unaofanywa na utawala wa Tel Aviv. Vile vile, Papa Francis, kiongozi wa Wakatoliki duniani, ametaja kitendo cha utawala wa Trump kuwafukuza wahamiaji kuwa ni mgogoro mkubwa kwa Marekani. Katika barua ya wazi iliyotumwa kwa maaskofu wa kanisa Katoliki nchini Marekani siku ya Jumanne, Papa Francis amekosoa vikali sera ya rais wa Marekani Donald Trump kuhusu kuwafukuza wahamiaji nchini humo. Katika barua hiyo, Papa Francis ametaja kufukuzwa na kuwatendea ukatili wahamiaji kuwa mgogoro mkubwa kwa Marekani. Papa Francis amekuwa akikosoa vikali sera za uhamiaji za Trump tangu 2013. Hata mnamo 2016 alisema kwamba Trump si Mkristo kutokana na mitazamo yake kuhusu wahamiaji. Papa ambaye mapema mwaka huu aliutaja mpango wa Trump wa kuwatimua mamilioni ya wahamiaji nchini Marekani kuwa ni fedheha, amesema ni makosa kudhani kuwa wahamiaji wote haramu ni wahalifu. Vile vile, Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC iliyoko The Hague huko Uholanzi imetoa taarifa ikilaani hatua ya utawala wa Donald Trump kumwekea vikwazo mwendesha mashtaka wa mahakama hiyo Karim Khan. Taarifa ya ICC imesisitiza kuwa tunajitolea kuendelea na majukumu yetu ya kisheria kwa maslahi ya mamilioni ya waathiriwa wasio na hatia wa uhalifu. Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu imeongeza kuwa tunatoa wito kwa nchi zote za dunia na mashirika ya kiraia kuungana ili kuhakikisha haki inatekelezwa katika ngazi ya kimataifa. Alhamisi iliyopita Trump alitoa amri ya kiutendaji kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa jinai iliyoko Uholanzi akiunga mkono na kuukingia kifua utawala wa Israeli. Wakati waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu akiwa Washington DC, Netanyahu na aliyekuwa waziri wake wa vita Yoav Gallant wanasakwa na mahakama hiyo kujibu tuhuma za kufanya mauaji ya kimbari, kutenda jinai za kivita na uhalifu dhidi ya binadamu huko Palestina kwenye eneo la ukanda wa Gaza. Ijumaa iliyopita pia kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alikosoa uamuzi wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa jinai, akitaja kuwa ni hatua isiyo sahihi. Scholz alikiri kwamba vikwazo hivyo vinahatarisha utendaji kazi wa taasisi ambayo inapaswa kuhakikisha kuwa madikteta wote duniani hawawezi kuwanyanyasa watu na kuanzisha vita. Televisheni ya NBC pia imeripoti kuwa nchi 79 zikiwemo Canada, Ujerumani, Ufaransa, Afrika Kusini na Mexico zimetangaza kwenye taarifa yao ya pamoja kwamba hatua ya Trump ya kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa ya uhalifu inaharibu utawala wa sheria wa kimataifa. Vilevile, harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imekariri upinzani wake dhidi ya matamshi yaliyotolewa na Rais Donald Trump wa Marekani kuhusu suala la kuwahamisha wakazi wa Palestina kutoka ukanda wa Gaza kwa kisingizio cha kulijenga upya eneo hilo. Taarifa iliyotolewa na Hamas imeyataja matamshi hayo ya Trump kuwa ni ya kibaguzi na wito wa kufuta kaumu kwa shabaha ya kuangamiza mapambano ya ukombozi wa Palestina na kuwanyima watu wa Palestina haki zao za kitaifa. Hamas imesema mpango wa kuwafukuza watu wa Palestina kutoka Gaza hautafanikiwa na kwamba utakabiliwa na msimamo mmoja wa Palestina, Waarabu na Waislamu ambao unapinga mipango yote ya kuwahamisha watu kwa mabavu.
Rais wa Marekani Donald Trump amekariri bila ya aibu pendekezo lake tata la kulinyakua na kulidhibiti eneo la ukanda wa Gaza, akisema amejitolea kulinunua na kulimiliki eneo hilo lililoharibiwa na vita. Akizungumza na waandishi wa habari kwenye ndege ya Air Force One siku ya Jumapili, Trump alisema Gaza inapaswa izingatiwe kama eneo kubwa la mali isiyohamishika na kusisitiza kuwa wamejitolea kuimiliki, kuichukua na kuhakikisha kuwa Hamas hairudi tena. Hakuna kitu cha kukirudia tena, ni eneo lililobomolewa. Vile vile, Wazayuni milioni 3 wamekumbwa na matatizo ya kiakili baada ya operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Operesheni ya kijeshi ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na wanamapambano wa Palestina dhidi ya utawala wa Israeli ilikuwa jibu kwa jinai za utawala huo za kuwaua Wapalestina, kuvunjia heshima msikiti wa Al-Aqsa na hatua za kujitanua za utawala huo bandia. Wanamukawama wa Palestina walianza kutekeleza operesheni hiyo katika eneo la mpaka kati ya Gaza na maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Palestina tarehe 7 mwezi Oktoba 2023 na kuendelea kwa siku kadhaa, ambapo idadi kubwa ya Wazayuni waliangamizwa, kujeruhiwa au kukamatwa mateka. Vyombo vya habari vya Israeli viliitaja operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa kuwa ya aina yake katika historia na ni pigo kubwa kwa utawala huo. Kufuatia operesheni hiyo, utawala wa Kizayuni ulianzisha vita vya kikatili dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023 kwa msaada wa pande zote wa Marekani. Israeli ilitekeleza mauaji ya kimbari dhidi ya makazi au wakazi wa ukanda wa Gaza kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu na kushindwa kufikia malengo yake, yaani kuwakomboa wanajeshi wake waliokamatwa mateka na wanamgambo wa Palestina kupitia vita vya nchi kavu ili kuyaangamiza mapambano ya wananchi. Na hatimaye tarehe 15 mwezi Januari mwaka huu ililazimika kufikia makubaliano ya kusimamisha mapigano na harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina. Makubaliano hayo yalianza kutekelezwa Januari 19. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Said Abbas Araghchi, waziri wa mashauri ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ameashiria upinzani mkubwa wa nchi za eneo na kimataifa dhidi ya mpango haramu wa rais wa Marekani kuhusu Gaza na kueleza kwamba mpango huo wa kuwahamisha kwa nguvu watu wa Palestina kutoka Gaza kwa mujibu wa mpango wa kikoloni wa kuifuta Palestina. Araghchi, sambamba na kulaani njama hiyo hatari, ametoa wito wa kuweko msimamo mmoja wa jamii ya kimataifa na nchi za Kiislamu mkabala wa njama hiyo hatari. Rais wa Marekani Donald Trump hivi karibuni alitoa kauli zenye utata akitaka kuhamishwa kikamilifu wa Palestina kutoka kwenye ukanda wa Gaza na kuwapa makazi mengine katika nchi jirani za Kiarabu. Trump amedai kuwa watu wa Gaza wanatazamia kuondoka katika eneo hili iwapo kutakuweko mahala pengine panapofaa kwa ajili yao, na kwa maoni yake kuna nchi zinazoweza kuandaa hilo. Mpango huu umekabiliwa na majibu hasi ya kikanda na kimataifa. Jambo muhimu ni kwamba hata washirika wa magharibi wa Marekani kama Ujerumani na Ufaransa zimelaani mpango huu. Wakosoaji wa mpango huu wanasema kuwa hatua hiyo ni ukiukwaji wa wazi wa haki za binadamu na njama za kufuta kaumu na kizazi katika ukanda wa Gaza. Katika taarifa hiyo na mfano wake na ya ghafla, rais wa Marekani alisema hivi karibuni mbele ya waziri mkuu wa Israeli huko White House kwamba Marekani inakusudia kuutoa ukanda wa Gaza na pia kuwa kuna uwezekano wa nchi hiyo kutambua rasmi udhibiti wa utawala wa Kizayuni katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Awali Trump alisema kuwa Palestina wanaoishi Gaza wanapaswa kuhamishiwa Misri na Jordan ili Gaza iweze kujengwa upya. Sasa rais huyo mwenye matamshi mengi ya utata ameenda mbali zaidi na kuzungumzia unyakuzi wa kipande hiki kidogo cha ardhi lakini chenye watu wengi zaidi duniani kilichoko kwenye ufuo wa mashariki wa bahari ya Mediterania. Jumapili iliyopita rais wa Marekani Donald Trump alikariri tena bila ya aibu kutoa pendekezo lake tata la kuinyakua na kulidhibiti eneo la ukanda wa Gaza, akisema amejitolea kulinunua na kulimiliki eneo hilo lililoharibiwa na vita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Je, atafaulu au la? Wacha tuendelee kutizama. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.